Saa 12:30 kwa saa za Afrika Mashariki, sawia na saa 11:30 Afrika ya Kati na eneo zima la Maziwa Makuu. Hujambo msikilizaji, na karibu katika matangazo haya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kutoka hapa studio zetu mjini Dar es Salaam. Mimi ni Skola Kisanga.
Ni matumaini yangu umeshinda salama msikilizaji. Karibu, mimi ni Martha Saranga nikiwa hapa hapa Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Ethiopia imelitaka shirika la afya duniani WHO kumchunguza mkuu wake Tedros Adhanom Ghebreyesus, ikimtuhumu kuwaunga mkono waasi katika eneo lake la asili la Tigray.
Raia wa Rwanda zaidi ya 100 walioripotiwa kukimbilia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa madai ya kukwepa chanjo ya COVID-19 warejeshwa nchini mwao.
Serikali ya Ukraine imekumbwa na mashambulizi makubwa ya kimtandao kwenye tovuti zake zikiwemo wizara za mambo ya nje na ile ya elimu.
Na katika mjadala msikilizaji, leo tutaangazia ongezeko la matukio ya ukatili na mauaji katika familia na jamii zinazotuzunguka, swali kuu likiwa nini chanzo cha hayo yote?
Mama huyo ameuawa. Baada ya kuuawa, amefukiwa chini kama mita 2 na blanketi pamoja na panga ambalo lilimjeruhi au kumkata mpaka kifo chake. Mtoto wake wa kike baada ya kubana kwa kina, akaenda kuonyesha sehemu ambaye alimuulia mama yake na kumfukia chini.
Miongoni mwa tulionao jioni ya leo viwanjani, taifa la Australia limefutilia mbali visa ya nyota wa tenisi Novak Djokovic kwa mara ya pili mfululizo kuhusu haki yake ya kusalia nchini humo bila ya kupata chanjo. Na kwenye riadha sasa ni rasmi, mwanariadha mwenye rekodi kubwa duniani katika mbio za kilomita 42 Eliud Kipchoge ana mpango wa kutaka kustaafu kuendelea kufukuza upepo hivi karibuni. Kwa haya na mengineyo, ungana nami Shadrack Mwansasu muda wa viwanjani utakapowadia.
Lakini kwanza ni taarifa ya habari ya dunia za BBC. Msomaji ni Isabela Mwagodi. Ofisi ya waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson imeomba radhi kwa Malkia Elizabeth wa pili kwa sherehe mbili zilizofanywa na kukiuka masharti ya kudhibiti COVID usiku wa kuamkia mazishi ya Prince Philip, mume wa malkia aliyefariki mwezi Aprili mwaka 2020. Msemaji wa waziri mkuu Boris Johnson alitaja matukio hayo yaliyojiri wakati wa maombolezo ya kitaifa kuwa ya kusikitisha sana. Katika mazishi ya Prince Philip, malkia alilazimika kukaa peke yake mbele ya taifa ili kufuata masharti ya kiafya ya kudhibiti maambukizi ya korona. Huu ni ufichuzi wa hivi punde zaidi kuhusu karamu zaidi zilizofanyika katika makazi rasmi na ofisi za waziri mkuu za 10 Downing Street, ingawa Bwana Johnson mwenyewe hakuwepo kwenye hafla hiyo. Anakabiliwa na shinikizo kubwa kujiuzulu katika kile kinachoelezewa kuwa mzozo mkubwa zaidi katika uongozi wake. Waziri wa usalama wa Uingereza Damian Hinds aliambia BBC kwamba madai ya hivi punde yatajumuishwa katika uchunguzi mpana zaidi.
There was a particularly solemn time for our whole nation.
Huo ulikuwa wakati muhimu sana kwa taifa letu, kwani malkia alikuwa akimwomboleza Prince Philip.
So I was shocked by the allegations.
Nilishtushwa na madai haya na nadhani ni muhimu kwamba tuwe na uchunguzi unaoendelea kuhusu matukio ya awali, na ni wazi kama wewe ni mtunga sheria huwezi kuwa mvunja sheria, lakini tunahitaji kuruhusu uchunguzi huu ufanyike.
I think it's important that we have an investigation ongoing into events and alleged events. If you're a rule maker, you can't be a rule breaker.
Tunahitaji kusikia nini kinatoka hapo. Kisha kutakuwa kwa usahihi na uchunguzi ufao bungeni na kwingineko wa kile kilichotokea.
Of course that is correct, but we need to let this and elsewhere of what comes out.
Mawakili wa mchezaji nyota wa tenisi Novak Djokovic wanajaribu kuzuia asifurushwe Australia baada ya serikali ya Australia kufutilia mbali visa ya Djokovic kwa mara ya pili mfululizo kuhusu haki yake ya kusalia nchini humo bila chanjo dhidi ya korona. Uamuzi wa waziri wa uhamiaji Alex Hawke unamaanisha kuwa Djokovic sasa anakabiliwa na hatari ya kufukuzwa nchini humo. Hata hivyo, Mserbia huyo mwenye umri wa miaka 34 bado anaweza kukata rufaa nyingine ya kisheria kubaki nchini humo. Mchezaji huyo wa tenisi nambari 1 duniani kwa upande wa wanaume alipangiwa kucheza katika mashindano ya Australia Open yatakayoanza Jumatatu ijayo. Hatua hiyo pia inamaanisha Djokovic huenda akakabiliwa na marufuku ya miaka 3 ya kupata visa mpya ya Australia. Umoja wa Mataifa unasema takriban raia 108 wameuawa katika mashambulizi ya anga kaskazini mwa Ethiopia katika muda wa wiki mbili zilizopita.
Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imesema watu wengine 75 wamejeruhiwa katika mashambulizi yanayodaiwa kutekelezwa na jeshi la anga la Ethiopia. Serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed hapo awali ilikanusha kushambulia raia huko Tigray. Liz Throssell ni msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu.
We are alarmed by the multiple deeply disturbing reports we continue to receive of civilian casualties and destruction of civilian objects resulting from airstrikes in Ethiopia's Tigray region.
Tunasikitishwa na ripoti nyingi na za kutisha tunazoendelea kupokea kuhusu vifo vya raia na uharibifu wa mali za umma kutokana na mashambulizi ya anga katika eneo la Tigray nchini Ethiopia.
At least 108 civilians have reportedly been killed and 75 others injured since the year began as a result of airstrikes
Takriban raia 108 wameripotiwa kuuawa na wengine 75 kujeruhiwa tangu mwaka huu uanze, ikiwa ni matokeo ya mashambulizi ya anga yanayodaiwa kufanywa na jeshi la anga la Ethiopia.
allegedly carried out by the Ethiopian Air Force.
Na waziri wa mambo ya nje ya Urusi Sergei Lavrov ameilaumu Marekani kwa kuzidisha uhasama kuhusu mzozo wa Ukraine. Katika mkutano na wanahabari, Bwana Lavrov amesema anatumai mazungumzo na Marekani na jumuiya ya kujihami ya NATO yataanza tena, lakini akasema nchi yake haitasubiri milele kwa uamuzi kuafikiwa. Lavrov amesema kuendelea kwa mazungumzo kutategemea jinsi Marekani itakavyojibu masuala ambayo Urusi imetaka shughulikiwe. Urusi inataka hakikisho la kisheria ikiwa ni pamoja na kwamba jumuiya ya kujihami ya NATO haitapanua mamlaka yake kuelekea mashariki mwa Ulaya. Mataifa magharibi yanasema Urusi haiwezi kuwa na usemi wa mwisho kuhusu masuala ya mataifa huru. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Isabela Mwagodi. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio ya shirika wetu, ambapo nchini Kenya unapokea matangazo haya kupitia Nyota FM, Uganda ni Nile FM, Radio Ngoma ya Amani Fizi DRC, na nchini Tanzania ni Radio Kwizera Ngara, na visiwani Zanzibar ni Zenji FM. Internet katika bbcswahili.com. Pia unaweza kuchangia yale utakayosikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Leo hii uko nami Martha Saranga nikiwa hapa Dar es Salaam na mwenzangu ni Skola Kisanga atakuletea mjadala hapo baadaye. Ethiopia imelitaka shirika la afya duniani WHO kumchunguza mkuu wake Tedros Adhanom Ghebreyesus ikimtuhumu kuwaunga mkono waasi katika eneo lake la asili la Tigray. Tedros ambaye kiasili ni kutoka eneo la Tigray anatajwa kuwa na hadhi ya juu nchini humo. Wiki hii alielezea hali katika eneo hilo la Ethiopia kama kuzimu na kusema serikali inazuia dawa na misaada mingine ya kuokoa maisha kuwafikia wakazi wa eneo hilo. David Nkya na maelezo zaidi.
Addis Ababa imesema maoni yake yalitishia uadilifu wa shirika la afya duniani na kutaka Tedros achunguzwe kwa utovu wa nidhamu na ukiukaji wa wajibu wake wa kitaaluma na kisheria. Katika barua iliyotumwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Ethiopia kwenda Umoja wa Mataifa, imesema Tedros amekuwa akiingilia masuala ya ndani ya Ethiopia, ikiwa ni pamoja na uhusiano wa Ethiopia na Eritrea. Serikali imemshutumu Tedros kwa kuunga mkono kundi la Tigray People's Liberation Front, yani TPLF, katika vita vya miezi 14 kaskazini mwa nchi hiyo na kundi lililoorodheshwa la kigaidi nchini Ethiopia. Mapigano hayo yamesababisha vifo vya maelfu ya watu na kuwafanya wengine wengi kukabiliwa na baa la njaa. Wizara hiyo ya mambo ya nje imesema kwamba Tedros amekuwa akieneza habari mbaya na kuhatarisha sifa, uhuru na uaminifu wa WHO, ambayo ni dhahiri kutoka kwa matangazo yake kwenye mitandao ya kijamii ambayo yanaidhinisha waziwazi ugaidi unaofanywa na TPLF dhidi ya watu wa Ethiopia. Liz Throssell ni msemaji wa Umoja wa Mataifa kitengo cha haki za binadamu.
We are alarmed by the multiple deeply disturbing reports we continue to receive of civilian casualties and destruction of civilian objects resulting from airstrikes in Ethiopia's Tigray region.
Tunasikitishwa na ripoti nyingi na za kutisha tunazoendelea kupokea kuhusu vifo vya raia na uharibifu wa vifaa vinavyotokana na mashambulizi ya anga katika eneo la Tigray nchini Ethiopia. Takriban raia 108 wameripotiwa kuuawa na wengine 75 kujeruhiwa tangu mwaka huu uanze, matokeo ya mashambulizi ya anga yanayodaiwa kufanywa na jeshi la anga la Ethiopia.
At least 108 civilians have reportedly been killed and 75 others injured since the year began as a result of airstrikes allegedly carried out by the Ethiopian Air Force.
Ujumbe wa Ethiopia kwa Umoja wa Mataifa pia umepinga matamshi yake na kumtaka Tedros ajiondoe katika kujihusisha na masuala yote yanayohusu Ethiopia. Siku ya Jumatano, Tedros alielezea vizuizi vya msaada kuingia Tigray inayodhibitiwa na waasi ambayo UN imeelezea kama ni shida kubwa. Tedros aliwaambia waandishi wa habari kwamba hali iliyopo Tigray ni ya kutisha na kuwa serikali imezuia misaada kufika katika eneo hilo, huku serikali ya Addis ikielekeza lawama zake Kwa kundi la TPLF. Wizara ya mambo ya nje ya Ethiopia imesema kwamba jumuiya ya kimataifa inapaswa kuiwajibisha TPLF kwa kusababisha uhalifu huko Tigray. Vikosi vya Ethiopia na washirika wake vimekuwa vikipigana na TPLF tangu mwaka 2020 wakati Waziri Mkuu Abiy Ahmed alipotuma wanajeshi huko Tigray baada ya kuwashutumu waasi hao kwa kushambulia kambi za jeshi. Sio mara ya kwanza kwa Tedros, ambaye mwaka 2017 alikuwa Mwafrika wa kwanza kuongoza WHO, kujikuta mikwaruzoni na serikali ya Ethiopia kutokana na matamshi yake. Mwanzoni mwa mapigano, mkuu wa jeshi la Ethiopia Birhanu Jula alimshutumu Tedros mwenye miaka 56 kwa kuisaidia TPLF katika kupata silaha. Hata hivyo, mkuu huyo wa shirika la afya duniani WHO amekanusha madai hayo, akisisitiza kwamba mara zote yeye amekuwa upande unaotaka amani. David Nkya, BBC.
Na sasa tugeukia nchini Rwanda. Watu wapatao 100 waliokimbia zoezi la chanjo dhidi ya COVID-19 wamerejeshwa Rwanda kutoka kisiwa cha Ijwi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Rwanda imekanusha kutumia mabavu kuwataka watu wapate chanjo hiyo, lakini kwamba lazima wawe tayari kuwajibika kwa athari za hatua za kukataa kwao. Kutoka Kigali, mwandishi wetu John Gakuba anatupasha zaidi.
Wengi kati ya wananchi hao waliorejeshwa makwao ni akina mama na watoto na wanaume waliokuwa wamekimbilia katika kisiwa kidogo maarufu kama Ijwi kilichoko katika ziwa Kivu ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika jimbo la Kivu Kusini. Wanaripotiwa kuwa wenyeji wa wilaya jirani na Kongo DRC za Nyamasheke na Karongi, na wamebainisha kuwa walikimbia zoezi la kuhamasisha wananchi kupata chanjo dhidi ya Uviko 19 nchini Rwanda. Akiongea na BBC kwa njia ya simu, waziri mdogo wa afya nchini Rwanda Tarsis Mhunga amenyoshea kidole baadhi ya viongozi na waumini wa madhehebu yanaonekana kupinga programu za serikali kupata kinga dhidi ya COVID-19.
Nta Munyarwanda uhatirwa gahunda ya leta. Turabafite benshi batarakingira,
Hakuna Mnyarwanda yoyote anayeshurutishwa kufuata programu ya kinga. Tunao watu wengi ambao hawajapata kinga na hakuna yoyote aliyewahi kuathiriwa kwa namna yoyote.
Tubona ni uko hari abantu bari kugenda amadini y'indaduka ya Pentekote mu n'ibindi nk'ibyo ngibyo bibuza abaturage gahunda za leta.
Tunachokiona ni kwamba kuna watu wanaoshawishiwa na madini ya kuibuka yakiwataka kugomea programu za serikali.
Nibaza ko neza arizo n'akamaro kazo n'ingaruka zagira nabo bakinnye uko bameze barahari benshi.
Wajibu wetu wa awali ni kutoa habari za uhakika kwa wananchi, kuweka mwamko kuhusu athari na umuhimu wa kinga hizo.
Nta muntu ikintu wakora, nta muntu ubona n'umwe, ni ubushake bwe, iyo adashaka gukingirwa ntawe umuhatira.
Kwa vinginevyo, ikiwa mtu hataki kupata kinga, ni hiari yake.
Nta muntu ubona ikintu wakora, nta muntu ubona, ni ubushake bwe, iyo adashaka gukingirwa ntawe umuhatira.
Zaidi ya hayo, serikali kupitia msemaji wake msaidizi Alain Mukuralinda amesisitiza kwamba hakuna matumizi ya nguvu kuwataka wananchi wapate chanjo dhidi ya COVID-19, ila akaongeza kuwa mtu atawajibika kwa kugaili kwake. Afisa huyu amesema kuwa mpaka sasa wanaokufa na kuambukia zaidi ni wale waliosusia kupata chanjo hiyo. Baadhi ya athari wanazopambana nazo watu waliosusia kupata chanjo hiyo ni pamoja na kukosa huduma mbalimbali kama vile usafiri wa umma, ambapo mtu huwajibika kubainisha ikiwa amekwisha kupata chanjo dhidi ya COVID-19, na hata katika maeneo ya kazi za umma na hata za kibinafsi, ikiwemo hata kuipoteza ajira. Mfalme wa kisiwa cha Ijwi ameambia BBC kuwa walilazimika kuwafurusha makwao wananchi hao kutoka Rwanda kwa kile amedai kwamba tangu kuzuka kwa janga hilo, kisiwa hicho cha Ijwi chenye wakazi 1200 hakijawahi kuwa na ripoti ya mwathirika yote wa COVID-19. Kulingana na ripoti ya utafiti wa hivi karibuni iliyotolewa na mtandao wa Africa Data Hub kuhusu zoezi la kinga dhidi ya COVID-19 katika bara la Afrika, Rwanda inaongoza katika bara hili kwa kuwa na idadi kubwa ya watu waliokwisha kupata chanjo barani Afrika, ambapo asilimia 45 ya wananchi wamekwisha kupata chanjo mbili, huku Rwanda ikilenga kufikia mwezi Juni mwaka huu kuwa na asilimia 70 wananchi wake waliopata dozi mbili. Na wakati haya akiarifiwa, dozi ya tatu watu wanazidi kuipata katika maeneo mbalimbali ya nchi. John Gakuba, Dira ya Dunia, BBC, Kigali.
Serikali ya Ukraine imekumbwa na mashambulizi makubwa ya mtandao kwenye tovuti zake zikiwemo wizara ya mambo ya nje na elimu. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje alisema mapema mno kuhitimisha ni nani aliyehusika na shambulio hilo la kimtandao, lakini akailaumu Urusi kwa mashambulizi kama hayo siku za nyuma. Umoja wa Ulaya umelaani udukuzi huo na unasema unakusanya rasilimali zake zote kuisaidia Ukraine. Isabela Mwagodi na taarifa ya kina.
Kabla ya tovuti kudukuliwa, ujumbe wa onyo uliwasilishwa kwa raia wa Ukraine kujiandaa kwa mambo mabaya zaidi. Mwanzoni mwa shambulio la Ijumaa, ujumbe kwenye tovuti zilizodukuliwa uliwekwa katika lugha tatu: Kiukraine, Kirusi na Kipoland. Ujumbe huu ulisema, wa Ukraine, data yako yote, ujumbe wako wote ulioko mitandaoni tumeweka wazi kwa umma. Hata hivyo, vyombo vya usalama jijini Kiev vilisema baadaye kwamba hakuna data binafsi iliyovuja kwa umma. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell alishtumu shambulizi hilo la mtandaoni dhidi ya Ukraine.
Nous avons connu ce matin les attaques cybernétiques contre l'Ukraine.
Tumefahamishwa asubuhi ya leo juu ya shambulio la mtandao dhidi ya Ukraine.
Il faut dire que ça nous mérite
Tunakashifu shambulizi hilo. Kama Umoja wa Bara Ulaya leo asubuhi tumeitisha kikao cha dharura cha mabalozi wa kamati ya siasa ili kuona ni njia gani tunaweza kuisaidia Ukraine.
Nous avons appelé ce matin une réunion d'urgence à l'Ukraine pour remonter sa capacité de résistance.
Haijulikani ni nani alihusika na shambulio hilo, lakini msemaji wa mambo ya nje wa Ukraine alilaumu Urusi kwa mashambulizi ya awali ya mtandaoni. Urusi bado haijatoa taarifa yoyote. Hata hivyo, serikali ya Ukraine imekuwa chini ya shinikizo kubwa kutoka kwa jirani yake kwa kuwa na wanajeshi 100,000 wa Urusi karibu na mipaka yake. Huduma ya usalama ya Ukraine inasema katika muda wa miezi 9 tangu mwaka jana walizuia mashambulizi 1200 ya mtandaoni. Tovuti zilizolengwa zilijumuisha ile inayotoa huduma ya serikali ya kuhifadhi data na vyeti vya chanjo. Serikali ya Ukraine ilisitisha shughuli kadhaa za mitandao yao ili kuzuia udukuzi zaidi wa mitandao yake. Isabela Mwagodi, Dira ya Dunia, BBC.
Habari kuu katika Dira ya Dunia jioni hii ya leo. Ethiopia imelitaka shirika la afya duniani WHO kumchunguza mkuu wake Tedros Adhanom, ikimtuhumu kuwaunga mkono waasi katika eneo la asili la Tigray. Raia wa Rwanda zaidi ya 100 walioripotiwa kukimbilia nchini DRC kwa kukwepa chanjo ya COVID-19 warejea nchini humo. Hii ni BBC. Matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga na hapo mwenzangu utakuwa na mwenzangu Scholar Kisanga hapo baadaye ambaye atakuletea mjadala. Katika Nyota Afrika Mashariki wiki hii tumezungumza na Goodluck Gozbert, ni mmoja kati ya wanamuziki wa nyimbo za dini anayefahamika kwa kuachia vibao vinavyogusa maisha ya jamii inayomzunguka. Anasema msukumo mkubwa wa utunzi wa mashairi yake ni maisha halisi ya wanajamii wanaomzunguka. Tumsikilize.
Kuna watu ni majemedari, ukisema mushindane, mbona mikono utainua. Naitwa Goodluck Gozbert, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni rafiki yako hapa mtaani. Mungu akubariki. Na biashara tu ambazo zote definitely zinahusisha muziki. Kwa kila kitu kinahusu muziki kwa namna moja au nyingine. So na studio, yes, na kampuni ambayo inajishughulisha pia na muziki, so everything, kila kitu kiko hapo kwenye muziki. So kuishi kwangu ni muziki. Ukiuliza kwa kila mtu ambaye amewahi kukutana na Goodluck, kila mtu atakupa definition yake. Nafikiri yale ni majibu sahihi zaidi kuliko yale ambayo mimi nitakupatia. Huwa nafurahi kuishi, nafurahi kuenjoy moment ambazo nakutana nazo like day by day. Kila nikiamka asubuhi nafurahi kuwa na furaha na kuona wengine pia wanafurahi kwa ajili yangu. Chakula chochote cha kushibisha. I think ndio sababu sinenepi. I can step, naweza kusimama sehemu na marafiki zangu waniulize, bro, unakulaje hapa? Yaani nikikutana na miogo twende, viazi twende, sijui kuna ugali twende, wali. Uniulize labda chakula gani napenda. Na hicho inategemea niko wapi. Naweza kupenda chakula chochote. Nikienda China nitajitahidi kupata chakula cha kupenda kwa Wachina. I can cook, naweza kupika. Na naweza kupika vyakula ambavyo sio kama wapishi. Mi sipiki kama mpishi, napika ili kushiba pia. So chochote kitakavyotoka nitakula. Nikipika bokoboko, I have to be fine. Natakiwa nikubaliane na hiyo na nile nishibe. I am in relationship with someone yuko hivi, tunaweza oana this year kama shetani aji. Kuna hiyo step we have to go. Sijui kama ni swali gumu au jepesi, lakini nafikiri sifa alizonazo zinanivutia, nazipenda. Sitaki sasa nigeuze watu wawe mashetani ndio wamharibu ili wapate hizo sifa wao wa take that position. Kilikuwa ni kitu kipya kwa nchi kushuhudia au kuona kwa mara ya kwanza Msanii wa muziki wa Injili anapata nafasi ya kuperform kwenye jukwaa kama hilo. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu ambacho kimsingi lazima pawe na mabadiliko. Ni kama hata wewe ukiamka leo hii mwili wako haujazoea kukimbia. Ukiukimbiza lazima asubuhi uamke unaumwa kwa sababu ni kitu kipya. So I appreciate kwamba ilikuwa kidogo ni something new, kitu kipya ambacho labda watu hawajawahi kukiona katika taifa letu au kukizoea. But it was fine. Ilikuwa nzuri, ilikuwa na impact. Napenda wimbo wa Shukurani kwa sababu umejaa kila kitu. Unaishi, ni wimbo unazungumza na mimi kila leo. Na wimbo mpya unaitwa Asante na upenda pia. Napenda Asante kwa sababu una coordinate na kucompensate kila kitu. Ni aina nyingine ya shukurani. Na wala sio sababu ya jina langu, wala sio sababu ni nafaa. Najua.
Ni mwanamuziki wa nyimbo za dini Goodluck Gozbert katika mahojiano na Frank Mavura. Na sasa tupate mtazamo wangu na Yves Bucyana ambaye baadaye tutaungana naye moja kwa moja akiwa Cameroon.
Mtazamo wangu kutoka BBC.
Karibu sana katika mtazamo wangu, mambo nayonavo katika ligi kuu ya soka ya England. Jina langu ni Yves Bucyana. Jumamosi hii zinapigwa mechi tano ya mapema ni Manchester City kumenyana na Chelsea, nikitabiri sare ya 1-1. Newcastle United itakuwa mwenyeji wa Watford na kuinyuka 2-1. Norwich itaialika Everton nikitabiri ushindi wa Everton 2-1. Wolverhampton itachuana na Southampton na kutoka sare ya 1-1. Aston Villa itaialika Manchester United. Kumbuka timu hizi zilichuana pia katika kombe la FA. Manchester United ikashinda kwa tabu 1-0. Mara hii naipa ushindi Aston Villa 2-1. Jumapili kuna dabi ya kaskazini mwa jiji la London, Tottenham ikialika Arsenal. Mara hii na kwenda upande wa Tottenham kushinda 2-1. Mechi hii itatanguliwa na West Ham kukipiga dhidi ya Leeds United, nikitabiri ushindi wa West Ham 2-0 na Liverpool kutoka sare na Brentford 1-1. Mtazamo wangu ni kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tukutane tena weekend ijayo. Jina langu ni Yves Bucyana.
Mtazamo wangu kutoka BBC.
Na sasa tuelekee nchini Cameroon katika mashindano ya kuwania kombe la taifa bingwa Afrika. Leo zinapigwa mechi kadhaa, ya mapema imekuwa kati ya Senegal na Guinea. Sasa moja kwa moja tunaungana na mwanamichezo wetu Yves Bucyana aliyeko nchini Cameroon. Yves, habari za wakati huu, na tuanze na mechi iliyomalizika ya Senegal na Guinea. Nini kimejiri hasa?
Mechi imemalizika kwa sare ya bila kufungana. Kwa mara nyingine tena Senegal imecheza kwa kiwango cha chini, naweza kusema hivyo, kinyume na matarajio ya wengi. Senegal ambayo inasheheni wachezaji kutoka vilabu vikubwa barani Ulaya wakiongozwa na Sadio Mane anayekipiga huko Liverpool. Yani imekuwa vigumu kwa watu kuamini kwamba bado ni timu inayohangaika kuliona lango. Kumbuka hata katika mchezo wa kwanza dhidi ya Zimbabwe ilihangaika hadi kupata penalti kunako dakika ya 97, yani kwenye dakika zile za majeruhi.
Pengine kuna mechi nyingine ambazo zinakaribia kuanza katika viwanja mbalimbali. Tunaweza kujua nani anapigiwa upato kushinda leo?
Naam, katika kundi B Malawi na kipiga dhidi ya Zimbabwe katika uwanja wa Bafoussam. Zote ni timu ambazo hazina alama yoyote. Katika kundi C pia punde sipunde Morocco inachuana na Komoro. Morocco ikipewa nafasi kubwa ya kushinda timu ya Komoro ambayo ni kwa mara yake ya kwanza kushiriki AFCON, na baadaye usiku itapigwa mechi kati ya Gabon na Ghana ambayo bila shaka Ghana inapewa nafasi kubwa baada ya kupoteza mechi yake ya kwanza dhidi ya Morocco.
Tumeona kwamba shirikisho la soka barani Afrika limetupilia mbali malalamiko ya Tunisia kuhusu mechi yao na Mali kumalizika kabla ya muda wa kawaida. Je, huo ndio mwisho wa sakata hilo ama itakuwaje?
Naam, nafikiri ni mwisho wa sakata hilo, kwani CAF tayari imethibitisha ushindi wa Mali wa bao 1-0. Ni baada ya refa Sikazwe kupata matatizo yaliyotokana na jua kali kama CAF inavyosema, akapelekwa hospitalini na wasimamizi wa mchezo huo kuamuru mwamuzi wanne aweze kuchezesha dakika zilizobaki, lakini Tunisia walikataa.
Pengine ushindi wa Cameroon hapo jana dhidi ya Ethiopia ulipokelewa vipi na wa Cameroon?
Wa Cameroon waliipokea kwa shangwe kabisa na vigeregere ushindi huo, kwamba Cameroon imekuwa timu ya kwanza kutinga katika hatua ya 16 bora.
Shukrani.
Moi, je m'appelle Blandine. Au fait, je suis contente.
Naitwa Blandini. Kamerun imenifurahisha sana.
Parce que match, même comme je n'ai pas vu ça au début.
Kushinda mabao 4-1 ni kitu kikubwa na muhimu zaidi kwa kuandaa mechi zijazo.
Donc, bien sûr, 4, 4, 1, 2, je suis tellement contente.
Na si kwamba Ethiopia ilikuwa mteremko.
Non, non, pas que l'Éthiopie est parce que nous sommes d'abord préparés.
Sisi tumejipanga na tutachukua kikombe.
Bien sûr, ça se joue chez nous, donc on doit avoir la coupe.
Taarifa hiyo inatupeleka uwanjani kwake Shadrack Mwansasu kupata taarifa nyingine za kispoti.
Asante. Taifa la Australia limefutilia mbali viza ya nyota wa mchezo wa tenis Novak Djokovic kwa mara ya pili mfululizo kuhusu haki yake kusalia nchini humo bila ya kupata chanjo. Uamuzi wa misingi inayohusu hali ya afya na utaratibu mzuri unamaanisha kwamba mtu anaweza kufukuzwa nchini na kuzuiwa kwa viza kwa miaka 3. Mawakili wa nyota huyo Djokovic wameuita uamuzi huo kuwa sio uamuzi wenye mantiki na wamesema kuwa watakata rufaa. Novak amepangwa kucheza katika mashindano ya wazi ya Australia, mashindano ambayo yataanza Jumatatu ijayo. Tukisalia katika tenisi, Mwingereza Andy Murray ambaye alifanikiwa kutinga katika hatua ya fainali ya ATP tangu mwaka 2019 ni kwamba amepata ushindi wa seti 3 dhidi ya Reilly Opelka katika mashindano ya Sydney ya tenisi. Mchezaji huyo wa miaka 34 ameshinda kwa seti 6-7, 6-4, 6-4. Na hii inakuwa ni fainali ya kwanza ya Murray kufikia tangu michuano ya wazi ya Ulaya ya mwaka 2019. Kwenye riadha sasa ni rasmi, mwanariadha mwenye rekodi kubwa duniani katika mbio za kilomita 42 Eliud Kipchoge amesema kwamba kwa sasa ana mpango wa kustaafu kufukuza upepo hivi karibuni. Hii ni baada ya kusaini mkataba wa muda mrefu na kampuni ya kemikali ya Ineos itakayoshuhudia akielekea jijini Paris, Ufaransa mwaka 2024 kuweza kutetea taji lake la Olimpiki. Bingwa huyo wa marathon katika Olimpiki ya mwaka 2016 na mwaka 2020 ni mwanariadha wa kwanza pekee kuwahi kukamilisha umbali huo chini ya saa 2 akishirikiana na Ineos katika mbio maalum za Ineos 59 Challenge ya mwaka 2019. Kipchoge ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 37 alikimbia kilomita hizo 42 kwa saa akitumia muda wa saa 1 dakika 59 na sekunde 40 akiwa jijini Vienna nchini Austria. Katika soka, mchezo wa nyumbani wa Burnley dhidi ya Leicester City ambao ulitarajiwa kuchezwa kesho Jumamosi umeahirishwa kwa sababu ya kesi za ugonjwa wa corona pamoja na majeraha kwa baadhi ya wachezaji wa timu hiyo ndani ya kambi ya timu ya Turf Moor. Uongozi wa ligi kuu ya soka ya England umesema kwamba umelikubali ombi la Burnley la kuahirisha mchezo huo. Burnley hawajawa na wachezaji wa kutosha kuweza kutimiza kuelekea mchezo huo. Kanuni za ligi ya England zinasema klabu lazima icheze mchezo ikiwa na wachezaji 13 wa nje pamoja na golikipa mmoja. Huu ni mchezo wa 20 wa ligi kuu ya England kuweza kuahirishwa msimu huu kwa sababu ya COVID-19. Burnley walikuwa na michezo dhidi ya Watford, Aston Villa na Everton ambayo iliweza kuahirishwa mwezi Disemba kwa sababu ya kesi za COVID kati ya timu pinzani. Kwa sasa mchezo wa Burnley na Watford umepangwa kuchezwa siku ya Jumanne ikiwa ni Januari 18, na hata hivyo bado mchezo upo shakani kufanyika tarehe hiyo. Na leo ligi hii ya England itakuwa ikiendelea tena kwa mchezo mmoja pekee ambapo Brighton Hove Albion wanawakaribisha Crystal Palace. Na katika tetesi za usajili barani Ulaya, klabu ya Manchester United kwa sasa imempa ofa kiungo Mholanzi Donny van de Beek miaka 24 kwa klabu ya Newcastle United pamoja na Borussia Dortmund. Manchester United wanaweza kumsajili kiungo wakati kutoka katika klabu ya Napoli na timu ya taifa ya Hispania Fabian Ruiz miaka 25. Lakini pia United wanaendelea kuwasiliana na mkufunzi wa PSG Mauricio Pochettino kuhusu nafasi ya umeneja. Mshambuliaji wa West Ham United Mwingereza Jarrod Bowen miaka 25 kwa sasa na nia kutaka kuhamia katika klabu ya Liverpool ambao bado wanavutiwa na uhamisho wa majira ya kiangazi. Newcastle United wanataka kumsajili kiungo wakati wa Norwich City Mwingereza Todd Cantwell miaka 23. Pia wamewasilisha ombi la kuweza kumnunua beki kutoka katika klabu ya Sevilla na timu ya taifa ya Brazil Diego Carlos. Newcastle United pia wameambiwa lazima waweze kulipa zaidi ya pauni milioni 37 ili waweze kumsajili beki wa Fiorentina kutoka katika klabu ya Sevilla Nikola Milenkovic. Lakini Arsenal pia ina orodha ya wachezaji 7 ambao wanalengwa kuweza kusajiliwa na timu hiyo ambao wametajwa kuwa ni Georginio Wijnaldum kutoka katika klabu ya PSG, Bruno Guimaraes wa Lyon miaka 24. Manchester City pia wanavutiwa na kiungo wa kati kutoka timu ya Flamengo pamoja na timu ya taifa ya Brazil ambayo anafahamika kwa jina la Matheus Franca. Nahitimisha dondoo za kimichezo jioni leo. Mimi ni Shadrack Mwansasu.
Na matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na unaweza kuyapata kwa kina kwa kutembelea tovuti yetu, ambapo mojawapo ya taarifa unaweza kuisoma katika mtandao wetu bbcswahili.com ni pamoja na hii: Zura Yunus, mtangazaji wa BBC, kuondoka baada ya kuitumikia kwa takriban miaka 14. Zura atatangaza kipindi chake cha mwisho cha Dira ya Dunia majira ya saa 3 kwa saa za Afrika Mashariki usiku huu. Usikose kupitia Facebook Live na televisheni wa shirika wetu Star TV kwa nchini Tanzania.
BBC.
Hujambo na karibu katika Global News Beat. Mimi ni Fatima Abdallah. Kila mmoja akisikia swala la kupewa hofu kazini basi hufarijika sana. Sasa benki moja mtandaoni ya Atom imeanzisha programu ya mfanyikazi wake kufanya kazi siku 4 tu kwa wiki, na mwisho wa mwezi wanapata mpunga wao kama kawaida bila hata kukatwa senti 5. Na unafikiria mpango huo ukija katika eneo lako la kazi, watu watakuwa wanahudhuria bila kutega. Kanye West ambaye sasa anajulikana kama Ye ametajwa kama mshukiwa wa uhalifu unaodaiwa kuwa wa kivita. Polisi mjini Los Angeles wamesema rapa huyo anachunguzwa baada ya tukio linalodaiwa amehusika kuripotiwa jana asubuhi.
Wake up, Mr. West, Mr. West, Mr. Fresh, Mr. By himself, he's so impressed. I mean, damn, did you even see the test?
Kila mmoja bwana huwa ana urembo wake binafsi anaupenda mwilini wake. Wengine hutoboa masikio, wengine kuchora hina, na watu maarufu hasa wasanii asilimia kubwa huchora tatuu. Sasa mwanamume mmoja nchini Korea Kusini amekamatwa kwa kuwachora watu tatuu nchini humo. Kisa na mkasa, zaidi ya daktari, hamna mtu yeyote anayeruhusiwa kufanya kazi hiyo, na ukikutwa ni kosa la jinai. Tembelea tovuti ya bbcnews.com ili kuweza kusoma habari hii kwa kina. Hakuna asiyependa picha yake kuonekana vizuri, na ndio maana asilimia kubwa ya watu wakipiga picha lazima waiedit. Sasa mbunge mmoja nchini Marekani amewasilisha muswada bungeni akitaka kuwepo kwa faini kubwa kwa wale wote wanaoedit picha zao kabla ya kupost. Madai yake ni kwamba kuedit picha kunawafanya watu wengine kutojiamini katika maisha ya halisi. Je, kabla hujapost picha yako huwa wafanya marekebisho yepi? Sema nasi kwenye Facebook BBC Swahili.
BBC.
My son, it is your time.
Na mwigizaji wa filamu ya Black Panther Letitia Wright anatarajiwa kurejea tena baada ya kutoonekana kwa karibu miezi 5 kutokana na majeraha aliyoyapata. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, nyota huyo amewashukuru mashabiki zake kwa kumwombea dua njema.
You get to decide what kind of king you are going to be. Don't freeze.
I never freeze.
Hii ni Global News Beat.
BBC.
Asante sana Fatma Abdalla. Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nami sasa napitia ujumbe wako uliotuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Unasema wewe ni Fikiri Mabagala kutoka Kagera, tuko pamoja, asante sana BBC. Lakini kutoka Burundi, Bujumbura, unasema unatupata vizuri sana. Aniset Kaziri, Peter J Designer kama kawaida, Chinga mwaminifu, Yanga damu, unasema wa Inyonga, Mlele, Katavi, unaona hawa wanaokataa kuchanja waachwe tu. Budoya Kazinza ukiwa Songwe viwandani, unasema ninayapata vizuri sana matangazo ya BBC Swahili. Kitumu Nishi ukiwa Dar es Salaam unasema serikali ya Rwanda ni jambo jema mmefanya kutowalazimisha wananchi kuchanja, bali ni maamuzi ya mtu mwenyewe kuamua. Hawa Mbulula kutoka Mwanza unasema hongereni kwa matangazo ya jioni. Waionga Mlele Katavi unasema nayapata vizuri nikiwa Mbinga. Haya, Vincent Philip wa Kaunda Sengerema, napata vizuri matangazo ya BBC. Mtandao wa wanawake watetezi wa haki za binadamu Tanzania umelaani ongezeko kubwa la vitendo vya kikatili na unyanyasaji dhidi ya wanawake nchini humo na kutoa rai kwa umma juu ya mauaji ya wanawake yanayotokana na mahusiano ya wanandoa, wapenzi ama watoto wao. Kufahamu mengi, nimezungumza na Hilda Stewart Dadu, mratibu wa mtandao wa wanawake watetezi wa haki za binadamu kutoka Tanzania, na awali nilitaka kufahamu nini kimewasukuma kutoa tamko hili.
Kuna utitiri wa matukio ya wanawake kuuawa kwa kisingizio tu cha mapenzi ama tamaa za mali kwa wanandoa wenza wao ama watoto wao. Kwa hiyo hii tunaogopa Kama trend itaenda hivi, juzi tumesikia fulani kafa, wiki iliyoisha mtu kanyongwa, wiki iliyopita sijui mwanamke amechomwa na kukatwa mpanga akafukiwa hapo, lakini ndio wanachukuliwa hatua, lakini hali inazidi siku hadi siku.
Naam, Hilda, mbona wanawake tu?
Hii nadhani
Maana hata wanaume pia hukumbwa na visa hivi. Kwa nini msiwajumuishe katika tamko hilo?
dira yetu ni kuona utu wa mwanamke unakuwa preserved na unalindwa na kuona kwamba hauingii kwenye masuala ya ukatili wowote wa kijinsia. Kitu kingine tunabezi kwa wanawake kwa sababu matukio makubwa yanayotokea mengi ni ya wanawake. Kesi yes za wanaume zinatokea, lakini sio kama idadi ya wanawake wanavyokufa kwa kuuawa dhidi ya wapenzi wa wenza wao au wapenzi wao. Kwa mfano sasa hivi tukifanya ufuatiliaji tumekutana na kesi 13 za wanawake, lakini 2 tu ni za wanaume. So tunaangalia kwa sisi kama wanawake watetezi wa haki za binadamu, tunaangalia ni wapi penye uzito zaidi, ni grupu gani ambalo lina changamoto zaidi, ili sasa kufikia, yani at least kuweka ile mazingira, kuambia jamii tuweke mazingira ambayo kila mtu atacheza kwenye hali ya usalama bila ukatili na bila kuwa utu wao kudhalilishwa au kutwezwa ama kukatiliwa.
Mmefanya utafiti na kugundua visa hivi kwa sehemu kubwa vinasababishwa na nini?
Kwa sasa hivi sisi tuko kwenye mchakato wa kufanya utafiti kuangalia ni vinasababishwa na nini, lakini kwa taarifa za juu juu, na tunasema sisi kwetu ni kisingizio, watu wanachukulia kama excuse ya wivu wa mapenzi na tamaa za mali. Pia kwenye ugonjwa wa akili tuna wasiwasi napo ni kubwa, na tatizo la ugonjwa wa akili nalo linaendelea kuwa kubwa kwa sababu tu ya maisha yaliyopo sasa hivi. Watu hawana kazi, watu hawana vipato, yani ni kama vurugu mechi.
Tamko lenu limeambatana na mapendekezo bila shaka. Ni nini mnaona kifanyike ili kuondokana na hali hii ya unyanyasaji ndani ya jamii?
Yes. Tulikuwa tunashauri au tunaomba, tuna wito kwa vyombo vya serikali, viongozi na watekelezaji wote kulinda utu na wa watu pamoja na mali zao, hususan kwa haya makundi ambayo tunasema yanapata sana uonelevu.
Na sasa moja kwa moja nampisha mwenzangu Skola Kisanga katika mjadala.
Nam, shukrani sana Martha Saranga. Na msikilizaji, kama ulivyosikia katika taarifa hiyo ya mwenzangu Martha Saranga, ni taarifa iliyotolewa na mtandao wa wanawake watetezi wa haki za binadamu Tanzania, na taarifa hii imeangazia matukio ya ukatili dhidi ya wanawake na kutoa taswira kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa la vitendo vya ukatili na hata mauaji kwa wanawake nchini Tanzania. Taarifa hiyo msikilizaji, tu ni kwambie iliweza kuorodhesha matukio 9 ya ukatili na pia kuuawa kwa baadhi ya wanawake, na hili limegusia pia ukatili wa watoto kwa wazazi nchini Tanzania. Katika mikoa mbalimbali kuliweza kutolewa taarifa kwa mujibu wa jeshi la polisi la nchi hiyo kuonyesha kumekuwepo na matukio ya watoto kuwaua wazazi wao kwa minajili ama kwa madai ambayo yalionekana kwamba eti walitaka kurithi ama kupata mali ambazo wazazi wao wamekuwa wakimiliki. Na taarifa hii ya hawa watetezi wa haki za binadamu Tanzania imeorodhesha tukio moja ambalo limetokea kule Arusha, Tanzania, la mtoto wa kiume kumuua mamake, lakini pia na kule mkoani Kilimanjaro ambapo binti amemuua mamake na kuweza kumzika. Na hili msikilizaji, basi ndilo linalotupeleka katika mjadala wetu leo Ijumaa, na tunaliangazia kwa kina zaidi katika laini zetu za simu. Najiunga naye Franco Barasa, huyu ni mwana saikolojia ama mtaalamu wa saikolojia kutoka Nairobi kule nchini Kenya. Franco, nadhani kama unanisikia.
Na kusikia kwa njia iliyo safi sana.
Shukrani sana Franco, tutakuwa naye katika mjadala. Lakini pia kutoka Tanzania, Felista Mauya, huyu ni mwanasheria lakini pia ni mkurugenzi wa ujengaji uwezo pamoja na uwajibikaji kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC. Felista, nadhani unanisikia na karibu sana.
Asante sana.
Swali ambalo nitaanza nalo naomba nilipeleke kwa Franco kule nchini Kenya, tupe taswira tu, atuambie. Nadhani umesikia kwa kifupi tu Franco, hali halisi ilivyo Tanzania. Huko Kenya hali iko vipi, kabla sijarudi kwa Felista?
Asante sana. Mambo kama hayo pia hutendeka hata Kenya, especially katika labda mlima wa Kenya. Utaona pia nafikiri watu wanasonga na mawazo, especially hasa hawa watoto wale wanakuzwa sasa hivi, wana mambo nafikiri msukumo wa mawazo, inatakana labda watu waongeleshe, na pia malezi pia yanachangia, kwa sababu unaweza kupata kuwa labda huyu kijana ama binti yeye labda baba yake akafariki, labda akabaki na mama, na mama naye labda anataka labda mali, labda ameleta mtu mwingine, na sasa huyu mtoto anaona anatembea na wale wengine, watoto wengine wale rika yao, Sasa wanampatia mambo yale ya potofu. Hiyo ndio inaleta bwana msongo wa mawazo katika, ukiangalia katika Waafrika wote, si hata Tanzania peke yake, hata hapa Kenya especially huku kwetu kuna mambo mengi kama hayo sana sana.
Na Franco, ukisema kwamba inabidi watu wazungumze nao, labda tuwape tu wasikilizaji elimu. Wewe ni mtaalamu wa masuala haya ya saikolojia, tunazungumza nao vipi tuokoe sasa? Maana umekuwa ni msururu wa matukio ama mfululizo wa matukio ambayo yamekuwa yakitokea kila inapoitwa leo.
Nafikiria jambo mwanzo lile linajitokeza pale, vile vizazi hivi havina mwelekezo kama sisi vile tulivyokuwa mbeleni, wazazi wetu wakitulea. Lakini hivi unaona majukumu mengi especially kama hapa Kenya, utaona sheria mingi zimepitishwa katika kule bunge zinaegemea upande wa wasichana. Sasa vijana wanabaki nyuma katika labda kimazingira na kimawazo, wanaona ni kama wametengwa kwa asilimia kubwa. Sasa nafikiria ni vituo za jamii, kanisa na nini, sikuje pale pamoja, sielekeze hawa vijana kwa mwenendo mzuri wa kimaisha wa siku zijazo.
Naam. Tarudi kwako, tuna mengi ya kujadili Franco Barasa, asante. Lakini Felista Mauya, yeye ni mwanasheria, nimekuambia tangu awali, kwa kule nchini Tanzania. Sijui kama mnapokea haya kwa kiasi gani matukio ya namna hii.
Sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kwanza hili tumeliona ni janga, niseme kama tunavyotamka janga, majanga yanavyotokea katika nchi na katika dunia, kwa sababu matukio ya haya ya mauaji ni vitu ambavyo vimeathiri kwa kipindi kirefu, lakini tunaona sasa hivi yanaongezeka na tunaona kama jamii inazoea, ambacho sio kitu cha kawaida, na visa hivi vinatekelezwa na watu wa karibu kabisa na ambao wanakuwa na hiyo nia ovu. Sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, hii ni haki ya kuishi, na kama unavyofahamu haki ya kuishi ni haki ya msingi sana kwa binadamu, kwa sababu tu yeye ni binadamu. Na ndio maana tunasema kwamba kama haki ya kuishi ikiondolewa, hata hizo haki nyingine zozote ambazo unaweza kuzipigania hazina maana tena. Yaani kwamba uhai wa mtu ukiondoka, hizo haki nyingine zote hazina maana, kwamba una haki ya kwenda unakotaka, una haki ya kutoa mawazo, yaani hizo zote hazina maana. Haki ya kuishi kwanza kabisa inalindwa, Na hii ni kutokana katika jamii ambayo mtu anapata hifadhi ya maisha yake, na hii ni kwa mujibu wa sheria. Sisi Tanzania, katiba yetu kwenye ile ibara ya 14 inaainisha kabisa kwamba haki ya kuishi ni haki ya msingi, na ni kwamba mtu anayo hiyo haki ya kuishi na kuipata kutoka katika jamii na kupata hiyo hifadhi ya hayo maisha yake kwa mujibu wa sheria. Si kwenye katiba tu yetu, ipo mikataba mbalimbali ya kimataifa. Kwa mfano mkataba ule wa Afrika wa haki za binadamu na watu wa mwaka 1981, na wenyewe unazungumzia umuhimu na hii haki ya kuishi. Lakini si hivyo tu, kuna mkataba au lile tamko la kimataifa la haki za binadamu la mwaka 1948. Hili ni tamko lilitolewa mwaka 1948 pale dunia yenyewe ilipoona kabisa kwamba uhai wa watu kuondolewa si jambo jema na si kitu kizuri. Kwa hiyo hii haki inapaswa kulindwa.
Asante sana Felista Mauya. Pengine Franco Barasa ambaye ni mwanasaikolojia ama mtaalamu wa saikolojia hapo baadaye atakuja kutuambia ili kuweza kusaidia hii jamii vitu gani ambavyo vinaweza kufanywa ili kuweza walau kupunguza ama tuyaondoe kabisa matukio ya namna hii. Lakini msikilizaji, hebu tuweze kupata kisa hichi ambacho kimeripotiwa kule mkoani Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania, ambapo meya wa manispaa ya Moshi Juma Raibu anaeleza moja kati ya visa ama matukio ambayo yametokea kule, na tayari jeshi la polisi liliweza kubaini hili na kuweza kutoa taarifa yake. Nini hasa kilijiri ama kiliweza kutokea? Naam, tukutahadharishe tu msikilizaji kwamba taarifa hii huenda ikawa ni ya kuogofya kutokana na namna ambavyo inaelezea tukio lilivyotokea. Huyu hapa ni meya wa manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro.
Iligundulika kwamba hayupo nyumbani kwa muda mrefu kuanzia mwaka jana mwezi wa pili, lakini baadaye baada ya kufuatilia kuna huku ikagundulika kwamba mama huyo ameuawa. Baada ya kuuawa amefukiwa chini kama mita 2 na blanketi pamoja na panga ambalo lilimjeruhi au kumkata mpaka kifo chake. Lakini baada ya uchunguzi wa kina baada ya kumshikilia kwa muda mrefu huyo mtoto wake wa kike baada ya kuhojiwa kwa muda mrefu alikataa akisema mama yuko India. Baadaye akarudi na kusema mama yuko China kwenye matibabu, jambo ambalo baada ya jeshi la polisi kufanya utafiti wa kina iligundulika kwamba ni uongo, Na baada ya kubanwa kwa kina, akaenda kuonyesha sehemu ambaye alimuulia mama yake na kumfukia chini akishirikiana na vijana wawili ambaye mmoja ni mganga wa kienyeji.
Tunajua bado kesi iko mahakamani na inaendelea, lakini katika mahojiano ya awali na polisi alieleza ni sababu zipi zilizompelekea kufanya hayo yote.
Baada ya kuhojiwa, kiukweli alikiri kwamba alidanganywa na waganga kwamba mama ana eneo kubwa la shamba na alikuwa anataka kuuza hayo maeneo kwa ajili ya kujipatia fedha za starehe. Kwa hiyo alitumia ushawishi wa baadhi ya watu ambao pia wanashikilia jeshi la polisi ili kumuua mama huyo ili baadaye aweze kupata urahisi wa kuuza mashamba hayo, kwa sababu mama alikuwa anazuia kama vile mama mwenye maeneo hayo. Na baada ya kumuua basi aliuza maeneo mbalimbali zaidi ya milioni 200, 300, na akiwa anatumia fedha hizo katika maeneo ya starehe mbalimbali katika manispaa ya Moshi. Kumbe chanzo cha fedha hizo ni mama mzazi ameuawa kupitia imani za kishirikina, kwamba akimuua huenda baadaye atarudi, au akimuua huenda ataweza kupata fedha hizo katika kuendelea na maisha yake ya kawaida.
Na kwa sasa labda nini hasa kinaendelea, mstahiki meya, labda uweze kutufahamisha?
Mpaka sasa tumepeleka kupitia jeshi la polisi jalada kwa mwanasheria kwa ajili ya kudraw charge, kutoa mashtaka. Tutampeleka mahakamani kwa kesi la mauaji chini ya kifungu cha 196. Mwili uliofukuliwa kwanza, baada ya kufukuliwa mwili na baada ya kukagua mwili huo walikuta alama za mapanga na panga hilo pia lilikuwa la nywele ambazo zilibaki sababu kama Afrika sio mama, na waligundua kwamba chanzo cha kifo ni kumkata sehemu ya kichwa na ilipelekea ubongo kujaa damu na baadaye kupelekea kifo chake, na akawa amezikwa kama alivyokuwa yuko. Kwa hiyo baada ya taarifa hiyo ambayo ilikuwa inakuwa complied leo Ijumaa, ili Jumatatu aweze kufikishwa mahakamani kwa makosa mbalimbali, lakini pia tumejipanga siku ya Jumatatu ndio tutamzika tena upya kwa mujibu wa taratibu na sheria. Pia nimeendelea kutoa wito kwa vijana wote wa manispaa ya Moshi na mkoa wa Kilimanjaro na taifa hili kwa ujumla. Yamekuwa matukio mengi sana ya baadhi ya watoto kuwaua wazazi wao, na ukiangalia vyote ni uchu wa mali, fedha, mali kutoka kwa Mungu, lakini mbali na Mungu, Mungu anabariki tu, zinatoka kwa ajili ya kufanya kazi. Waendelee kufanya kazi, waendelee kushirikiana katika kuamini Mungu, lakini pia waachane na imani za kishirikina.
Ni mstahiki meya huyo wa manispaa ya Moshi huko mkoani Kilimanjaro nchini Tanzania akielezea hali halisi. Nadhani hapa Franco Barasa, umeweza kusikiliza hapa wakati meya akielezea tukio hili.
Kenya kuna visa kama hizo tena zile za kuokovya. Nafikiria mimi kwangu kuna vijana sasa umri huu, wasichana na wavulana, nafikiri ile kitu amekosa ni mwelekezi, especially kuna hizi sheria zile inatakana mama ama mzazi kama amefika umri fulani andikisha ile will kwa mtoto, wewe utachukua hii ama hii ya mtoto fulani. Hapo nafikiri tutakuwa tunaepuka siku zijazo, kwa sababu ukiweka useme bwana haiwezekani ama unakatalia bado, huyu kijana pia anafunza na watu wengine, especially kama ile kisa nimesikia ile ya urogi ile haina maana ile ya kucheza ramli ile ya ushirikina ile.
Ushirikina. Ushirikina.
Nafikiria kama jambo hilo ni kusingi, yani nafikiri ni mwamko tu wa kutaka hela, lakini tena yule mshirikina yule mwenyewe pia hana ile mapato, ni ile kumdanganya tu na kumweka tu akili fulani tu ile ya kupotofu, ndio sasa ile jamii iangamie. Kwangu mimi lile nalipinga. Sisi wazazi tunakosea. Mbona sisi wetu watu wazima, mbona sisi tulikuwa tukaenda bwana Sunday school tunafunza bwana mrogi si hatujui, yule tulikuwa tunasoma tu kwenye vitabu, lakini sasa especially vizazi hivi zimepotoka. Lakini naomba maserikali zetu tukufu za Kiafrika siweke katika labda sehemu fulani kipengee fulani ya kufunza ukishatoka labda skuli ama ukiwa bado unaendelea, wao wakienda katika labda seminari mahali fulani, wakiwa pamoja wakisemezana na watu wazima waone namna gani.
Naam. Naam.
Lakini vijana wa sasa hivi hawataki. Kwa sababu ni nini? Wanasema nyinyi bwana muda wenu ushakwisha, sasa ni nini unatuambia nini? Sasa pale nafikiri serikali ingeingilia kati, iwekwe ile sheria ya kusema lazima yule mtoto aende labda kwenye Kanisa fulani ama mahali wanakongomana wazee fulani kutoka tofauti tofauti, jamii fulani fulani tofauti tofauti, waweke pale vijana, mnataka nini, nao wajieleze katika kinakaubaka, tutasuluhisha hiyo mambo.
Naam. Asante. Asante sana Franco, nitarudi kwako. Felista Mauya, hapa tumeona Franco Barasa amegusia swala zima la wosia, labda linaweza likasaidia kisheria, litasaidia kwa kiasi gani? Japo wengi wamekuwa wanafikira kwamba pengine kuandika huo wosia ni kama kujishuria kifo.
Swala la kuandika wosia ni muhimu sana, na sisi kama tunasimamia masuala ya haki za binadamu tunatoa rai sana kwamba wazazi waweze kuandika wosia na kuweka. Lakini mimi ukiachana na wosia, unaweza ukaandika wosia na bado masaibu haya yakakupata. Naona kama kuna aina ya uonevu na kuna ubaguzi na kutowajibika kwa wazazi, eh? Na hii nikimaanisha kwamba wakati mwingine kumekuwa na mahusiano mabaya katika familia, na hii inapelekea kama mtoto kuona kwamba labda mtoto mwingine anapendelewa zaidi kuliko yeye.
Ukimaanisha nini hapo Felista?
Yeye anaanza kujitengenezea chuki, na ile chuki ndio inayokuja kupelekea kufanya maamuzi ambayo anaweza kufanya. Kwa hiyo baadhi ya watoto wamekuwa wakijijengea kichwani kwamba ana haki fulani ambazo mzazi hazitimizi, hivyo ili azipate basi kumuondoa hakuepukiki.
Lakini Felista, nikukatishe tu kwa hali ilivyo kwa sasa hivi, ukiangalia watoto wa sasa ama kizazi cha sasa kidogo kina urafiki na wazazi kuliko zamani.
Hicho ndio kitu cha kwanza.
Hili haliwezi likajadiliwa ama wakakaa wakazungumza kama familia au kama mtu na baba ama kama mtu na mama.
Kuna ule urafiki, lakini kukosekana kwa ajira kwa vijana wengi wamekuwa wakitamani aina fulani ya maisha ambayo wanayaona mitandaoni na wanaona kama labda wenzao wengine wanayo, kupelekea kuwa na ile nia ovu ya kwamba basi akibaki mwenyewe atakuwa mmiliki wa zile mali.
Naam.
Kwa hiyo tamaa inakuwa ni sababu kubwa sana kwa vijana kutaka kuwa na mali kwa kipindi kifupi ili aweze kuishi maisha anayoyataka. Na sisi tunafanya utafiti wa masuala ya haki za binadamu Tanzania.
Naam.
Toka ukiangalia tuna takribani miaka 26 kwenye masuala ya ulinzi na masuala ya kutetea haki za binadamu. Swala la ushirikina limekuwa kwamba mtu anaweza akaaminishwa na mganga wa kienyeji kwamba kumuua mzazi wako kutakupelekea wewe kuwa tajiri, kumfanya mzazi wako awe mwenda wazimu kunaweza kupelekea wewe kuwa tajiri. Kwa hiyo vijana wanaaminishwa hivi. Na pia watoto wetu nadhani kuna mahali wazazi tumepwaya katika kuwajenga katika misingi ya imani, awe Mkristo au awe Muislamu. Kwa hiyo hilo ni swala linalopelekea.
Naam.
Lakini kuna swala la afya ya akili. Nadhani hili tatizo lipo na sisi kama jamii hatupasi kusema halipo, na ni wazi kwamba afya ya akili bado ni mtambuka nchini Tanzania na watu wengi hawajapatiwa elimu hii, na kuna mambo mengi sana yanayopelekea hiyo afya ya akili, yani yanayosababisha saikolojia kuharibika.
Naam. Sasa hapo Felista, hapo wacha tutamwacha Franco hapo baadaye atakuja kuigusia hili swala la saikolojia.
Na
Asante sana. Namni Felista Mauya, huyo mwanasheria na mkurugenzi wa utendaji wa uwezo na uwajibikaji kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC huko nchini Tanzania. Lakini pia tunaye Franco Barasa, yeye ni mtaalamu wa saikolojia kutoka kule nchini Kenya. Kikubwa tukiangazia kuongezeka kwa matukio ya ukatili, lakini pia visa vya watoto kuwaua wazazi wao katika baadhi ya maeneo huko nchini Tanzania, katika kile kilichodaiwa kwamba ni kutaka kurithi mali. Lakini msikilizaji, unaweza kutuandikia maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili, na hapa matangazo haya yanakujia moja kwa moja na hata internet bbcswahili.com. Lakini wacha tuweze kukusikiliza pia msikilizaji, nawe una maoni gani kuhusiana na hili ambalo linaendelea?
Najulikana kama Mwalimu Nchiru Kiumbi, niko Mwanza. Kwa maoni yangu, nafikiri kitu kikubwa ni kukosa hofu ya Mungu. Tunachokizungumzia hapa, mtangazaji, ni kitu kikubwa mno cha kutisha na ni cha kuogofya, pamoja na kusema kwamba kuna tamaa ya mali, watu wanahitaji mali, watu wanadanganywa na waganga wa kienyeji, watu wanadanganywa na marafiki, lakini kitu kikubwa ni kukosa uwepo wa Mungu ndani yao. Naomba watu tuende kwenye ukweli, jamii nzima iende kwenye ukweli, tukianzia kwenye nyumba za ibada, kwa sababu mtu anayefanya vile sio kwamba hana imani yake sehemu anaabudu. Ukiangalia Sasa hivi mahubiri mengi mengi yanalenga hasa kupata mali. Kwa hiyo mimi ningesema kwamba hebu turudi kwenye imani ya vitabu vya Mungu kama vinavyosema. Yaani mtu anachowaza ni mali, mali, mali kwenye akili yake, lakini mali utaenda nayo wapi? Kwa sababu mali tunaziacha duniani.
Naitwa Diki Baragasi, ninakaa jiji la Mbeya, niko kata ya Iwambi ambako pia ndio yametokea matukio la kijana huyo askari ambaye amemuua baba yake. Haya mambo yamekuwa yanatokea na sasa hivi ni kama limekuwa wimbi fulani la vijana, tuseme pengine tamaa ya kujipatia utajiri wa haraka haraka. Wazazi mpaka wanapofikia hapo wanakuwa wamepata mafanikio. Vijana wanatakiwa kujua kwamba kuna jitihada kubwa wamezifanya na uvumilivu mkubwa sana katika kufikia hayo malengo. Kikubwa zaidi kwa wazazi, ningewashauri kwamba wawashirikishe sana vijana wao katika mambo na hasa ibada, ili vijana nao wawe na maadili mengi ya kuweza kumcha Mungu na kuona kwamba hata kama ni swala la kutafuta mali, basi mali zinatafutwa zitafutwe kwa njia ambazo ni halali, lakini sio kwa njia hizi ambazo wanazitumia sasa kutoa uhai wa wazazi wao kuweza kufanikisha malengo ambao wanakuwa wanayafikiria wao.
Nam, asante. Ni maoni ya baadhi ya wasikilizaji wetu hawa wakizungumzia swala hili ambalo tunaliangazia katika mjadala hii leo. Msikilizaji, unaweza pia ukatuachia maoni yako kama nilivyokujuza hapo awali, ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili, na tukaweza kuyasoma ambavyo utakuwa umeandika hapo. Msikilizaji, asante pia kwake Mwalala kutoka kule Sepuka, Tanzania, Singida, anasikiliza matangazo haya. Siza Kitego kutoka Mwananyamala kwa Kopa, Dar es Salaam, pia anasikiliza matangazo haya. Sasa narudi kwa Franco Barasa kwa sababu nilimwambia Felista ili swala la saikolojia, hebu tulipeleke kwa mwanasaikolojia hapa. Franco, hili swala sijui kwa Kenya ni linapewa uzito kiasi gani, lakini umesikia Felista akizungumza hapa. Kwa Tanzania ni kama masuala haya ya saikolojia ama afya ya akili ni vitu havipewi kipaumbele. Sasa pengine vinahitajika kupewa kipaumbele, na je, vikipewa kipaumbele vinaweza vikasaidia kiasi gani kuweza kuwatoa watu vijana kuweza kuingia katika matatizo ya namna hii?
Nafikiria kama hapa Kenya kuna wale madaktari wale wa kuangalia wale ni wachache sana, hawajakuwa wengi, wajua hawawezi toshelesha. Sasa katika hile kukiwa serikali ndiyo imestahili pale, kwa sababu ingekuwa inaleta mpaka katika shuleni au watoto wakikua katika nini sekondari, vyuo vikuu, katika vile vyuo vya ufundi, unajua itakuwa pale wakikaramika na katika zile labda kwa hizi ma seminars zile, na tena kanisani kule kwenye ibada, itakuwa vizuri sana.
Naam.
Tutakuwa labda tunaenda mbele, hawezi fanya mambo kama hayo, wanaweza epukika.
Asante Franco, nakushukuru sana. Naambiwa hapa kuna maoni ya msikilizaji wetu, hebu tuweze kumsikiliza na lipi la kuzungumza ama kuweza kuchangia.
Hawa Omari kutoka Arusha.